Mwaro. Nyandarua, habari yenu? Muriaro, tumukumie Yesu Kristo. Waujaji wa matumaini pamoja katika sala. Mafathers wetu na clergy wakiongozwa na rafiki yangu Father Dennis, viongozi wetu wakiongozwa na kiongozi wetu the second Deputy President of the Republic of Kenya, Baba Boys, pamoja na our very good friend and cousin Waziri Matiang'i, my mzee kutoka kule Embu, mzee wetu na former speaker wetu Bwana JB Muturi na viongozi wote. Mimi niko hapa naitwa Gitonga Mukunji, na mimi Gitonga Mukunji ni mbunge wa kule Embu Town, ama area inaitwa Manyatta, ama pia mimi ndiyo chairman wa Young Members of Parliament katika bunge yetu. Mimi ndiyo chairman wa kina Methu kule bunge, tunashikana pamoja. Na niko hapa Nyandarua na message very small, kidogo sana. Kitu ya kwanza nataka kuambia, mimi na Methu ndio tunashikiliana pale. Akishika upande hii ingine na mimi nashika hii upande ingine, turarue Kasongo aende nyumbani. Na nataka kuambia Embu iko ngangari, Mount Kenya iko na mawe tatu. Moja iko hii upande, ile ingine iko kule Embu, na hiyo ingine iko upande ya Meru. Na zote tumeshikana tukasema tuko nyuma ya Riggy G, na hatubanduki, hatutishwi ama hatubabaiki. Na wale watu mnasikia wakihubiri kugawanya mlima, na wengine hata hawana aibu, kwa sababu wewe ni mama umeolewa mbali, unasema ugawanye Kenya. Mimi niko pale katika hiyo entry ya Embu. Hapo ukiingia Embu unapata Gitonga Mukunji wa form ni kujituma. Na tumekataa hiyo maneno kabisa, tukasema tutasimama mlima moja kwa sababu our numbers matter, kwa sababu namba zetu zikiwa pamoja ndio zinakuwa kitu. Na wale walikuwa wametumwa na ule rais ati wagawanye mlima ndio ikue weak, tuliwaambia wakwende na tukawaambia hawataweza kwa sababu watu ya mlima wanaelewa hiyo maneno. Ya pili, mimi nataka kuambia watu wa Nyandarua, na nataka muelewe hapa lazima tujitume. Nataka muweke viongozi hawa wetu kwa maombi. Mimi nimetembea Kisii juzi na nikapata Kisii wanasema wako nyuma ya Fred Matiang'i. Mimi nataka kuhakikishia kutoka Kenya mzima, hii mlima yote iko nyuma ya Riggy G. Na mtu yote anataka kuongea na Waembu, Wameru, watu yetu huku katika hii area ya Central, lazima apitie pale kwa Riggy G ndio tusikizane na yeye na tumsikize. Ama nyinyi Nyandarua mnasemaje? Hiyo maneno iko na ama si mna hiyo? Ya mwisho, Your Excellencies, mimi nataka kuongelelea hii maneno ya kuuza Safaricom. Na mimi niambie President anataka kusoma Kenya ujinga. Umezunguka, umetafuta mpaka baya, umesign contract ati utengeneze kitu inaitwa Infrastructure Fund. Lakini hiyo Infrastructure Fund wewe hujatengeneza mpaka policy. Bunge haijapitisha policies Za kuhakikisha hiyo pesa haitakuwa petty cash yako. Sasa wewe unauza kitu ambayo tumekuwa tukipata dividend, lakini unataka ifanywe haraka haraka, alafu hiyo pesa wewe utakuwa unatumia vile unatumia housing levy ukipeana hapa na pale. Hiyo maneno tumekataa, tumekataa kata kata. Na watu ya Nyandarua, nyinyi mmesema mmekataa ama hamjakataa? Safaricom is a national asset. The people who decided to start the organization, you are not part of it. Wewe kwenda kukuja kuuza Safaricom before uweke mikakati ya kusema vile hiyo pesa itatumika, hiyo ni kusema wewe unataka kutumia pesa yetu vibaya. Asante sana, Mungu awabariki, na kila wakati tutatembea huku. Thank you very much.
Thank you very much, Mheshimiwa Gitonga. Kwa wale ambao watapata nafasi ya kuongea, hapa ni Nyandarua. It can rain wakati mvua, wakati jua unaona iko hapa. Inaweza nyesha wakati yote. Na watu ya hapa wageni, ikiweza anza kunyesha tusikie mtu anapiga kelele, tutakosana na nyinyi. Hiyo mvua ndio inaleta viazi na hiyo viazi ndio mnakula Nairobi. Kwanza mnanunua bei mbaya. So msitukasirishe watu ya Nyandarua. Mvua ikinyesha mnyamaze. Your Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the distance between Njabini, mahali ambapo tumesimama hapa, the distance between Njabini and Singapore is 7,600 kilometers. The distance between Njabini and Sugoi is 286 kilometers. Kabla Kasongo hajatufikisha Singapore, tutakuwa tumefikisha Sugoi, kwa sababu Sugoi ni karibu kuliko huko Singapore, na safari yake iko hapa karibu. Safari yake Mheshimiwa Matiang'i itaanza pale panaitwa State House, tuteremke Naivasha, tupande Nakuru, twende Salgaa, tupande Eldoret, tupige kona Sugoi. Tukishamwacha hapo Sugoi, Kenya itaenda sawa sawa. Nataka niwaalikie maseneta wenzangu ambao tuko nao hapa, lakini kabla hapo nimekumbushwa, nilisahau kuna gubernatorial candidates wetu ambao wako hapa. Anybody mwenye naomba kiti ya gavana, anybody mwenye naomba kiti ya gavana, naomba wote waje. Na kwa sababu nikuwatambua tu, nitawatambua hawa wawili, wengine I assume wameacha kusimama kiti ya gavana. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kinyanjui Theuri, watapata wote nafasi ya kuongea pale. Mheshimiwa Kinyanjui Theuri anatoka hapa kwetu Kinangop, anaomba kiti ya gavana na chama yetu ya DCP. Mpigeni makofi. Thank you very much, wakili. Huyu anaitwa Bwana Mwangi, anaomba kiti ya gavana huko Nakuru na chama yetu ya DCP. Makofi ya Mheshimiwa Mwangi. Huyu anaitwa wakili Waithaka Mwangi Kirika, mbunge yetu ya Tambiri hapa Kinangop, amekuwa deputy governor yetu hapa.